Dodoma Jiji wamekuja kukamia sana, wametumia nguvu nyingi sana, wamefanya rafu nyingi sana, lakini yote ni kwa sababu waliahidiwa milioni milioni na kila mtu. So upande wa pili tunawafahamu wapinzani wao ambao walijaribu kufanya mambo kama hayo na wakasababisha mchezo ukawa kidogo una changamoto kubwa, kwa maana ya kwamba wanatumia nguvu nyingi, wanatumia force kubwa, lakini wanashindwa kucheza mchezo ambao ungeweza kuleta matumaini makubwa kwa kila mmoja ambaye alikuwa anatarajia kuiona Simba ya leo. Mwisho wa siku Simba wameweza kutumia kila namna, kila nafasi walizoweza kuzipata na wameweza kuwafungua, na mwisho wa siku wakajikuta wameingia katika mtego na wakajichanganya, na ndo tukapata penalti ambayo imeweza kutupatia pointi 3, na kwetu sisi ni kubwa kwa sababu kwamba tunatafuta kuhakikisha kila mchezo tunashinda. Kwa hiyo tunapokutana na timu kama Dodoma katika viwanja kama hivi, changamoto kama hizo utazipata, na wakati mwingine mimi niliwashangaa Dodoma kwa sababu wametumia nguvu nyingi sana kucheza na Simba, na mimi nawashauri kitu kimoja tu, waweze kufanya hivi katika mechi zote, kwa sababu wangeweza kuwa wanacheza hivi kwa mechi zote wangeweza kupata matokeo mazuri, lakini wanacheza pale wanapoahidiwa pesa, wanacheza pale wanapokuwa wametumwa na baadhi ya watu ambao kidogo wanataka Simba iweze kupoteza, lakini isipokuwa bahati mbaya wamejichanganya na wameweza kupoteza huu mchezo. Lakini sisi tunachowaomba ni kwamba waendelee kutumia nguvu kama walivyotumia leo kwa Simba, alafu na mechi zote zilizopo ili waweze kupata ushindi mzuri. Lakini wakicheza na Simba peke yake kwa kutumia nguvu kama hii, mwisho wa siku ndio kama unavyoweza kuona katika msimamo uko baadaye unajikuta wamesha drop. Kwa hiyo tunawaomba waendeleze kucheza hivi kama walivyocheza leo, hata mechi zingine wacheze hivyo hivyo na mechi zingine wacheze hivyo hivyo, inaweza ikawasaidia. Isiwe tu kwamba wanakuja wanatumia nguvu nyingi kucheza na Simba, alafu wakishacheza na timu zingine, kwa mfano kama wakicheza na Namungo, wakicheza na Yanga, wakicheza na timu nyingine, wanajiachia, wanapigwa 5, wanapigwa 6 na vitu kama hivyo. Lakini wakija mchezo kama huu ulivyoona leo, kidogo umekuwa na changamoto nyingi, umekuwa na wa kutumia nguvu nyingi, yani tumeshindwa kupata ule mpira ambao tulikuwa tunatarajia. Pichi kidogo imekuwa ina matatizo kidogo, kwa maana mpira hautembei. Lakini ukiachana na pichi, pia wachezaji nao walikuwa wanakamia sana. Yani wanacheza rafu, wanawavunja miguu wachezaji wa Simba, lakini wanasababisha mpira upoteze ladha. Na ndio maana umeona game imeisha katika mazingira ya goli moja. Lakini tulitarajia tuwapige magoli mengi, ila bahati yao nzuri wameweza kupata hilo moja. Lakini kikubwa zaidi Simba tumefurahi kwa sababu tumeweza kupata pointi 3, na pointi 3 zinatuongezea sisi kuendelea kubaki katika msimamo ambao ni mzuri, kwa maana tangu ligi imeanza hatujapoteza. Tunazidi kupata pointi 3, tunazidi kuongeza idadi ya magoli, na hii inatupa sisi picha nzuri kwa maana ya kwamba kwenye ligi timu nyingi zimejiandaa, kwenye ligi timu nyingi zimejipanga, na ndio maana unaona kila timu inapambana, kila timu inataka kupata pointi 3 isiweze kupoteza. Lakini kikubwa zaidi kwetu sisi tumepata pointi 3, na inshallah mechi zinazofuata tunaelekea Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba pointi 3 ni mwendelezo kwetu, na ubaya ubwela unazidi kufanya kazi. Na tuliwaambia tu kwamba yani Simba ya mwaka huu, yani tunataka kudhihirisha neno ubaya ubwela. Kila anayekuja sisi tunacharaza tu. Yaani ukija tunakupa kama jinsi unavyokuja. Ukija tunakupa kama jinsi unavyokuja. Kwa hiyo tunachokiomba hapa cha msingi tu ni kwamba timu nyingi wajipange. Simba ya mwaka huu ni kama Man City. Yaani wanakimbia, wanachezea mpira, wanakuzungusha wanavyotaka wao. Na mwisho wa siku tunatarajia huko tunakoenda zaidi mbele tunaweza tukapiga mtu 10, 12 na kuendelea. Kwa sababu nafikiri hata nyie mmeona namna ambavyo Simba inacheza kwa sasa hivi. Tumetoka kucheza kimataifa, tumetoka kucheza mechi za ndani, tumekuja leo hapa Dodoma, mwendo ni ule ule. Pointi 3, alafu tunaangamiza kila mtu.
Umesema kuna watu hawaitakii Simba mema. Watu gani ambao hawaitakii Simba mema?
Ambao unadai wamewapa fedha Dodoma Jiji waje kuwaangamiza,
Dodoma Jiji waje kuwaangamiza.
Hilo liko wazi, hilo liko wazi, liko wazi kwa maana ya kwamba taarifa zilikuwa zimeenea sana, kwa maana ya nyuma mwiko.
wataje tuwasikie.
Wanakuwa nyuma ya Dodoma Jiji kwa maana ya kwamba wanataka ili tuweze kupoteza. Ndio maana unaona wachezaji wengi wa Dodoma Jiji wamejitoa kwa nguvu zao zote. Yani wametumia nguvu zote, lakini nguvu iliyowapa nafasi ya kufanya hayo yote ni kwa sababu ya milioni milioni walizoahidiwa.
Na hicho ndicho kilichowagharimu Dodoma Jiji, kwa sababu huenda wangetulia wangeweza kupata nani kupatia mchezo, lakini baada ya kuwa sasa yani tension zao kubwa ni kwamba wanafikiria milioni, wanafikiria milioni. Kwa hiyo ndio maana unaona mpira wao mkubwa asilimia ulikuwa ni wa kutumia nguvu na sio mpira ambao ni wa kutumia akili, na hilo limewagharimu, na ndio maana tukaweza tukapata penalty na tukapata hilo goli.